J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kwa majina naitwa Filipo Bakunda, ni shabiki wa Yanga Afrika.
Mwananchi.
Ndio.
Sawa sawa, tumeona Young Africans ndani ya misimu miwili kuelekea mitatu iko bora zaidi. Kitu gani ambacho kimewapa jeuri Young Africans kuwa bora zaidi?
Yaani ubora wa Yanga unatokana na uongozi uliopo. Cha kwanza hatukufanya makosa kumchagua injinia kuwa rais wa Yanga. Tukumbuke injinia bado kijana mdogo na bado ana future na mpira. Na ndio maana hata wachezaji anatusajilia wachezaji ambao bado ni vijana wadogo ambao wanaweza kupambania timu ndani ya miaka 3 hadi au 5 mbele. Na ndio maana mafanikio leo tunakaa na kujivunia. Na ndio injinia huyu kaipaisha, kaifanya Yanga kuwa klabu bora Afrika. Sasa hivi unapozungumzia vilabu bora Afrika, manake lazima Yanga utaitaja. Sio kwa mpira wa ndugu zetu hao, manake hata kwa vilabu bora vinavyocheza mpira sasa hizi mimi nimefuatilia vilabu vyote Afrika. Mimi namba 1 nawapa Mamelodi, alafu ya pili nawapa Yanga Afrika kwa sababu ndio timu ambazo zinacheza mpira kweli, football entertainment. Yaani mpira unaonekana, sio mpira wa kujidefense we unazuia zuia unashinda kwa bambamba. Mpira huo saizi ukitaka kupata unaopata Mamelodi, unaopata na Yanga Afrika. Kwa hiyo tunampongeza engineer rais, rais kijana, rais mwenye future, naamini atatufikisha mbali zaidi kwenye mafanikio tunayohitaji, ikiwemo kuchukua Champions League na mafanikio mengine makubwa hata huko nini lile FL ligi nini FL nini la Super Cup lile Super League lile.
African Football League.
Cheza na tutafanya vizuri vile vile, maana timu tunayo, tuna timu bora, tuna uongozi bora. Ndo hayo.
Sawa sawa, kitu gani ambacho kinakukosha zaidi kwa timu yako ndani ya Young Africans?
Yaani niseme kila kitu mimi kinanikosha. Yaani kuanzia wachezaji, kutaka ujue umoja, mimi hamna mechi ambayo nimeenda kuangalia sijamuona engineer uwanjani. Manake ni mtu ambaye yupo karibu zaidi na timu. Na timu ipo karibu zaidi. Na tupo na sisi mashabiki tupo nao karibu. Umeona? Kwa hiyo hata mashabiki zetu wa Simba kuna mechi nyingi unaona wako uwanjani, humuoni Try Again, humuoni Mangungu, zaidi ya kumuona yule msemaji wao nani yule alosema aweze kupigwa goli 5 na goli 5 kala vizuri tu. Huyu yule ndio kiongozi wao wa timu, maana kila mechi unamuona, humuoni Try Again, humuoni wala Mangungu. Kwa hiyo sisi tuna umoja na tunatengeneza timu kuanzia mashabiki, viongozi mpaka wachezaji.
Sawa, tunaona ligi inasimama hivi katikati, inakuja michuano ya Champions League, klabu bingwa barani Afrika, na hatua ya makundi mnakwenda kucheza. Unadhani moto wa ligi kuu ndio mtakwenda kuuhamisha katika michuano hii ya barani Afrika?
Yaani ngoja nikutoe wasiwasi. Yaani Yanga inapocheza mashindano ya ndani haichezi vizuri. Yaani huu moto mnaona ndani ni moto wa vifutu. Moto tunaoenda kuwasha kule, tunaanza na wale Belouizdad wale wa Algeria. Yaani wale wenyewe kwanza saizi wanatuogopa sisi. Sio sisi kuogopa wao. Yaani sisi kule tunapita kama kawaida, tunaenda na hatuwazi kuishia robo kama watani zetu. Sisi lengo letu ni kufika finali. Yaani hapo tumekwama nusu. Na hapo labda tukahamisha, labda tukutane na Mamelodi. Lakini tukutana na wale Waarabu wale, Waarabu koko wote kina Al Ahly wabovu wabovu. Sisi finali.
Wanasema kuna lali kigogo kwanza kwenye makundi, itabidi umtoe huyu umpige nje ndani ndio ujihakikishie nafasi ya kutinga katika hatua ya robo finali.
Yaani yule nikuhakikishie mtangazaji, yule anapigwa vizuri. Yaani kama Al Ahly alitoa sare na hawa wabovu wenzetu hawa wanaochuchumia hawa, mimi wale siwawazii. Yaani mimi kuanzia Al Ahly nampiga nje ndani. Wewe uko hapa ututafute hapa hapa. Medeama yule ndo ameatamba, ameatimba kabisa, yule anapigwa nje ndani. Labda huyu ambao sijamuona Belouizdad, lakini na yule taruka naye vyovyote vile.
Tunaona Belouizdad ni mechi itakuwa ni ya kisasi kwa sababu mapacha zao USM Alger waliweza kuwafunga kwenye fainali ya shirikisho barani Afrika. Unadhani mchezo utakuwa ni wa aina gani?
Sisi ule mchezo tulipomalizia kwenye finali ya mwisho ya kule kule ndo tutakapoenda kuanzia. Tutaenda kucheza mpira mzuri, hatutoangalia tuko ugenini, hata watuletee watupigie mabomu kama tuko Palestina na Israeli au Ukraine na Russia. Sisi vijana wetu ni vijana wadogo wanapambania timu. Kuna kitu muongeza kina Maxi, kina yao yao jeshi, kuna kina Pacome Zouzoua Zidane wale Na wachezaji kibao wote waliopo tunaamini tunashinda ile mechi. Yaani wale Waarabu wapo kwao labda wamejitahidi sare. Lakini useme eti sisi tuna uhakika kupata goli. Unajua Yanga saizi kila mechi ukiona Yanga imepata sare ya bila bila, njoo nitafute nyumbani kwangu. Na sikumbuki ni lini. Iwe Champions League, iwe shirikisho, iwe ndani. Niambie lini Yanga imecheza bila kufunga goli. Yaani sisi utafungwa tu hata kama ni moja. Yaani ukufungwa lazima, yaani kupata, yaani Yanga ikiingia uwanjani utachelewa, utachelesha msiba tu, lakini marehemu atakufa tu. Yaani Yanga sisi kila mechi cha kwanza tu lazima tupate goli.
Sawa sawa, za ndani kabisa. Arudi pale ndani ya Simba Sports Club ili aweze kuonesha ubora ambao kwa nao Young Africans au amishie ndani ya Simba Sports Club. Kwako una maoni gani juu ya hili?
Yaani mimi nachowashauri, mimi au Simba watani zetu. Ujue ili ukitaka upate ubora wa Yanga lazima na Simba awe bora. Ile timu ile hata kama ukipewa kocha huwezi. Hata aje nani yule Guardiola ile timu hawezi. Hata aje Nabi. Kwanza Nabi kama anajijua asije kwenye ile timu. Kwanza uongozi watengeneze timu. Hauwezi kumleta kocha labda kama wanataka kuleta siasa zao. Kama ni siasa basi wamlete Nabi, ila kama wanataka kutengeneza timu waanze na wachezaji. Kiukweli kuna wachezaji wengine, kuna huyu nani Kapombe huyu. Huyu Kapombe umletee kocha gani? Hata ukamfufue sijui nani yule Ferguson umlete pale, yule hawezi. Yaani yule mwili moyo unataka lakini mwili hautaki. Kuna huyu Shabalala, wabadilishe wachezaji. Wasajili wachezaji vijana, waache longolongo, watengeneze timu. Timu haianzi kwa benchi la ufundi, timu inaanza kwanza na wachezaji. Watengeneze wachezaji. Yaani kama Nabi atakuja pale, anakuja kujishushia heshima yake tu.
Wao shida yao wanasema kwamba Nabi si anaijua vizuri Yanga na wachezaji amekaa nao muda mrefu. Kwa hiyo akienda Simba pale itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuwapiga nyie.
Labda kama kupunguza magoli tu, lakini sio kutupiga sisi. Kwa timu ile nayoiona. Na Mungu tu jana wale walikuwa tu hawana bahati. Ile mechi ilikuwa ya kwao. Yaani na Mungu amefanya kila analoliweza. Simba ile timu wanahitaji ushauri. Tena kama ni mwanasaikolojia, nakumbuka waliwahi kumpeleka Mkude Muhimbili kwamba ana matatizo ya akili. Mimi ninaona sasa ni wakati wa sasa hivi Simba wawachukue wale wachezaji wote wapeleke Mirembe au hapo Muhimbili wakafanyiwe, kama sio ugonjwa wa akili basi ile miili yao wakaibusti iweze kuchanga timu. Wachezaji hawakabi, unaona kabisa. Yaani Simba mchezaji akiwa na mpira kidogo ndo utamwona, lakini akiwa hana mpira hata hangaiki.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.